Twende kwenye yale ambayo yanatuweka sasa hapa mezani, na taarifa ya kwanza ni kuhusu Simba ikitumia uwanja wa System Kirumba kama wa nyumbani. Jana imetoa sare ya 1-1 na Azam, na wao ndio waliochomoa free kick ya dakika 90 ya Clatous Chota Chama. Kenneth Piusi, mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya kikubwa. Na kama vile Azam wamenufaika zaidi kwa kuboreka baada ya kufanya usajili katika dirisha dogo hili, na kwa kusema ukweli, namna ambavyo game ilikuwa mpaka mwishoni mwishoni ni kama baadaye Simba walikuwa wanatafuta walau sare. Sisi wapenda soka wa nchi hii tunawashukuru sana Azam kwa kilichotokea jana, kwa matokeo ya jana. Tunaona ya kuwa yameleta maslahi katika mpira wa nchi hii, kwamba kuna watu wamefurahi namna game ilivyopigwa na matokeo ambayo yametokea. Wamekuwa kuna siku hapa ulisisitiza kwamba tuwaweke kwenye grupu la wakubwa wa mpira katika nchi hii. Kwa kusema kweli, jana wameonesha ya kuwa wanastahili kuwa katika hiyo nafasi.
Sawa sawa. Dua, nataka uniambie kuna watu wanaamini kwamba first half was for Azam, second half ilikwenda kwa Simba.
Naam.
Kwa nini Simba hawakuiwin first half ulivyoona? Walikosa nini first half hata Azam wakaichukua game?
Nilichokiona jana katika kipindi cha kwanza, yani Simba walikuwa wamecheza lakini hawakucheza katika kile kiwango ambacho kama wanacheza na Azam. Kwa hiyo Azam wakawa wameichukua ile game yote kile kipindi cha kwanza, na ukitizama kulikuwa na makosa ambayo yalikuwa yanafanyika fanyika, yani kila time, yani yale makosa yanajirudia, na ndipo pale tulipoona kuwa na wachezaji wazoefu ambao wamezoea kucheza hizi game wanahitajika kuwemo katika ile game. Ukitizama,
Angalia hiyo cross inavyoingia hapo,
ndio maana nakwambia, ukitizama kama hili goli la kwanza, unamtizama Kazi, yule Kazi alikuwa na uwezo wa kumfikia yule nani alopiga cross huyu, kwa sababu alikuwa anatakiwa aende ya block. Alifika, baada ya kufika akapunguza yani ile motion ya kukimbia, alipunguza,
lakini unajua kwa nini alipunguza? Kwa sababu ule mtu akashaingia kwenye edge.
sio tatizo. Imetokea kama ile Chemalon alienda kumkuta Ngoma kule,
Ukiangalia Pascal Msindo ameingia kwenye box pale tayari kwa maarifa ya kibeki.
ndiyo kaingia na ndo maarifa.
Hebu katika hili tusikie maarifa ya kibeki tena, beki wa katikati Adolf. Adolf, once you are a defender, beki tatu wako ameshapotezwa. Umeona bwana eh? Winga ama beki mwingine wa pembeni anaingia kwenye boksi. Wewe central defender ambao unatoa kumfata, akishaingia kwenye box unafanyaje?
Na kisha naenda kufanyia shepherding, kumchunga asilipate goli kwa usahihi. Kwanza
Lakini ndio alichokifanya kazi, kwa sababu alimfuata, kwa sababu mpira sasa hivi ulivyo, tulia Dua Said, tutafika huko.
Twende twende,
Sawa eh? Tutafika kwa kwala, usijali. Yule kazi angeenda kumharass kwa namna yote ya kumgusa pale, lingekuwa jumba bovu zaidi kwake kwamba amesababisha penalti. Na ule hata alivyoingia kwenye edge, ukiangalia ile mpira ali relax, sasa nipo sehemu salama, sawa. Wakuu wote wa idara za ulinzi na usalama wananiangalia hapa. Is it Adolf, wewe ni mlinzi wa katikati, angalia, mbona tayari yuko ndani ya box hapo.
ngoja ngoja, Bin Zuberi atakuelezea.
Kinachotakiwa kufanya kwanza ambacho huyu angefanya, asimpe hiyo nafasi kubwa ambayo amempa. Inatakiwa upunguze nafasi, wakati huo huo wewe usijiuze, wewe ambaye unaenda kumaki usijiuze, sijui kujiuza maana
Me I think Shemalon pale. Shemalon alikuwa ni second one, si ndio?
yake
Shemalon yule tayari kuna mtu mimi naona kama kazi tumwache tu. Kazi aitekeleza majukumu yake vizuri pale.
Bin Zuberi, Bin Zuberi, wewe unamuona katekeleza, lakini juzi katika AFCON imetokea Inonga tukio, matukio halina tofauti,
Tuzungumzie tukio hili hapa. Hata AFCON wanakosea.
anayetakiwa
Hata AFCON ili kupata matokeo ya kubaki na timu mbili, sawa eh?
lazima
Maana yake hao wengine walikosea. Hapa tunahitaji maarifa ya kibeki zaidi.
maarifa ya kibeki alitakiwa aende afu anyooshe mguu kuonesha action ya
kuna block tackle, lazima afanye block
Hebu
kublock.
tackle.
likirudia hili tukio hili, hatutaki kuona jukwani sasa hivi. Big Popa, Baraka Mahela, hebu tupeleke hapo hapo hapo, tunataka tuone hapo taratibu tena, ikibidi tupe na slow motion pap pap, pole pole, twende pole pole, anakwenda hapo hapo.
Pole pole, alafu umwangalie kazi alichotakiwa kukifanya.
Tulia Baraka, angalia namna ambavyo mabeki wa Simba wanavyokuja, sababu ni shambulizi la kushtukiza la haraka, imepigwa pasi ndefu
Wako disorganized.
Wajua kikubwa zaidi kuliko chote.
tunaanza kubishana sasa, wapi watu tuongee mmoja mmoja, na tunataka tumpe elimu hii Dua. Dua, angalia defenders wa Simba wanavyokwenda.
Twende.
Huyu tayari hayuko offside na amefanikiwa kuwini mpira, anaelekea kwenye boksi. Kazi a central defender anakuja kumfuata huyu, maana kumbania nafasi. Kwa jukumu la madefender wale wawili wengine wanaokuja, hata wangeambiana yule tena yule wa nyuma angemwambia huyu, sawa eh? Wewe nenda kamzuie kwa mbele, mimi naishi na huyu Bruce, huyu nani Prince Dube. Lakini walikwenda kama watu ambao sijui. Mimi nataka ngoja tulia kwa Dua, nitakuja kwako. Kwa vitu viwili sitaki nikupe nafasi ya kuongea kwenye hili, kwa sababu kwanza wewe ni Simba, alafu pili wewe ni mshambuliaji. Nataka nimsikie Adolf kwa sababu yeye kwanza ni Yanga, alafu pili yeye ni mlinzi wa katikati.
Unajua, ngoja nikwambie.
Adolf, elezee hiyo move.
Wajua kikubwa zaidi kuliko yote hapa. Hapa ni mwisho. Hapa ni mwisho.
Unajua unachokielezea na watu wanakiona pale.
Ndio nasema hapa ni mwisho.
Ndio.
Eleza sasa.
Hapa ni mwisho. Mtu mbaya zaidi kuliko watu wote kwenye hii tatizo hili
Tusogee Baraka.
Yule wa mwisho.
ni Yahaya aliyepiga hii pasi.
Tusogee pole pole na move hiyo.
Ni yule Yahaya ambaye alipiga hii pasi.
Angalia sasa.
Unaona?
Hapo mtu anayelaumiwa angefanya nini? Kwanza kazidiwa mbio.
Sikia sasa. Bin Zubeiry, sikia.
Alipunguza spidi.
Pili, mtu tayari ndo yeye ndo last man. Yaani akimgusa kwa vyovyote vile.
Bin Zuberi, hawa wachezaji wa Simba kwenye hili tukio walikuwa wanakimbiza, sio wanazuia.
Usiogope kumgusa mtu. Sio anazuia.
Yaani wamechelewa kuzuia, wao walikuwa wanakwenda kuokoa. Sijui umenielewa au hujanielewa. Hapa walikuwa wakwenda kuokoa, sio kuzuia. Kuna tofauti ya kuzuia na kuokoa. Huu mpira jinsi ulivyokutwa, mtu mbaya ambaye umewazuru kufika kwenye hii nafasi ni Zaidi. Zaidi ambaye amepiga hiyo kila pasi, si ndio? Hiyo pasi ambayo imepigwa imewakuta hawa defender wa Simba flat, walikuwa hawajatarajia hiyo kitu. Kwa hiyo wamepitwa kwa mbio, na ukiangalia hawa sasa hivi hapo walipokuwa wanaenda kujitahidi ni kujaribu kutaka kuzuia la kuokoa, lakini sio kuzuia. Kwa hiyo kilichotokea
Na hizo ni moment ambazo kwenye mchezo huwezi kuziepuka kwenye 90 minutes.
zinatokea kwenye game, zinatokea. Hata hiyo ukiangalia, unaona hata hapo ukiangalia
Lakini kiukweli mwalimu, kwa jinsi hapa ambavyo tunaona hapa, ile alikupaswa kuwa goli.
kwa sababu ya center back
Angalia ukaribu sasa alipofika yule.
Yule Malone, sijui Che Malone
Shemaloni
Malone, alikuwa na nafasi ya
alikuwa na nafasi kubwa ya kumfikia yule kule,
Shemaloni kweli kabisa.
Na sio cha Maloni pamoja na huyu.
huyu wa mwanzo,
asiufikie yule
Yani hapa issue iko hivi. Yani kwa mimi hapa sawa, kwa mimi nilichokiona baada ya kazi kumfikia ukijana paka hapa, yule Shemaloni alitakiwa sasa aende kumlinda kipa,
huyu wa mwanzo.
aconcentrate na yule mtu wa kule.
aende huku anaongea na kipa, na yule kipa alitakiwa kuzungumza na defender mwingine. Wakati huo huyu anayenyata hapa, mnayesifia huyu anayenyata, ananyata.
Wajua kuna
Unajua kuna wakati katika mikimbio, katika ukimbiaji, kuna wakati unatakiwa ukimbie polepole na kuna wakati inabidi ukimbie kwa spidi.
Bin Zubeiry iko hivi. Wajua hapa ni ile coordination.
Tusogeze ndani Baraka, tusogeze ndani.
Ni ile coordination, ni ile vipi
Umembana Dua
Hapo hapo, tulia hapo hapo.
ni
Hapo sasa tunaona vizuri. Sawa, tunaona vizuri. Mpira ndo unakwenda. Yule Shemalon mwelekeo wake uko wapi pale?
pale, ameshindwa kabisa.
Maki alikuwa anakwenda kama yeye anakwenda kufunga. Na namna hii si ajabu mtu hata angewin ule mpira, si ajabu anajifunga.
Ameshindwa kabisa.
kwa sababu ule mpira yeye umemkuta akiwa analitizama goli na pesa ambayo alikuwa anaenda nayo, ingewezekana kutokea hilo, angeweza kufunga. Kwa hiyo alichokuwa anatakiwa kufanya ni kuhakikisha anafanya block tackle kwa yule mtu mwingine, kwa aliyefunga, kwa Dube, si ndio? Lakini kusema ukweli, hii hali ni ngumu kwa sababu hawa hawakuwa wanazuia, hawa walikuwa wanakimbia kuokoa.
Na nature ya shambulizi lenyewe ni la kushtukiza, tena la kiwango cha juu mno.
Sana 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 sana
One of the best counter attack.
Na ndo
sana sana.
Na bahati mbaya zaidi, umeona bwana kijana mdogo wa miaka 20 na kidogo ndo ambaye anakuja kuleta haya matatizo against defenders wenye experience kama hao ambao yani all in all mimi nafikiri sawa, tutaendelea kuimba sana.
namuuliza mguse huyo.
Wajua kwa zaidi
Benzuberi.
Tutaendelea
alichokifanya.
Mimi hutaki kujipa nafasi.
kuimba sana, lakini nasemaje, yani mpira ni mchezo wa makosa. Lazima makosa yatokee, wengine wanufaike. That's why hata Azam walifanya kosa ambalo lilikuja likawapa Simba bao la kusawazisha.
Sawa.
But kuna makosa ambayo yamekuwa anyway, nisifike huko. Adolfu, Malizia tumrudishie Dua mic yake.
Yani ninachotaka kusema mimi ni kwamba kibaya zaidi kuliko yote ni zaidi ya mwafanya hawa defenders wakutwe flat kwanza. Unaona hawakuwa wako well organized, walikuwa disorganized, si ndio? Na hawakutarajia hii kitu. Kingine kikubwa zaidi kuliko yote ni kwamba hata ukiwaona jinsi wanavyokimbia, wao wanakimbia kulitizama goli lao, sio kwamba wanakimbia kumzuia mpinzani. Na mpinzani ana advantage gani? Ana advantage hiyo ambayo imetokea sasa hivi kwamba yeye mpira anauona kwa mbele tayari, ni kama vile umeshawekewa chakula kwenye meza.
Aya, hiyo tumeshakuelewa. Dua, malizia sasa.
Naam. Mimi nilichokuwa nasema kuna aina ya wachezaji ambao wanaweza kuzuia mpira kama aliopiga Msindo huyu. Kuna mtu kama Baka ambaye beki anacheza Yanga. Kuna mtu kama Inonga. Kwa jinsi yule alivyokwenda kuipiga ile cross, unakwenda alafu unanyoosha mguu ili yani ni kublock mpira tu, kubadilisha direction usiende kule. Lakini yule kwanza alipunguza spidi kusema kweli. Hakwenda kwa spidi ile kama anavyosema teacher ya kwenda kuzuia mpira. Alikwenda kama kwenda
Okay.
kumharisi tu, lakini yule alipata uwezo wa kuipiga ile cross. Na kosa lile sasa ndo linakuja kuonekana pia kwa Chamaloni ambaye alikuwa anakwenda naye kama vile hamtizami mtu anayetoka nyuma, alikuwa anatizama mpira. Na siku zote ukitizama mpira kuna mambo mawili, uwai au usiuwai. Kwa hiyo ni goli ambalo mistake ndogo ndogo zilizotokea ndo zilizosababisha wale Azam kupata goli.
I see.
Yes.
Lakini baada ya kuona mapungufu yale, ndio maana ukaona kipindi cha pili kocha akabadilisha, akamtoa Israel Mwenda, akamtoa nani huyu hapa beki huyu, akafanya mabadiliko ya kuingiza Kapombe, akaja kuingia pale mbele naye akatoka yule Fredi.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo mabadiliko yale ukaona mpira umebadilika sana, na wakaja kuonekana Simba sasa hivi wameichukua ile game kipindi cha pili. Na ukitizama mtu kama Baka, na kuna yule mchezaji mmoja ambaye striker Simba sasa hivi
Mtu kama Baka. Baka.
nani eti Baka Jobu, Omar Jobu. Umeona? Kwa hiyo kuna pengo kubwa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua mimi kila siku nakwambiaga wewe, unajua?
Kubali mwenzie
Ngoja nikwambie.
Amna huyu mjangwani huyu anatuzingua huyu.
Huyu anataka kunibadilisha, lakini mimi siwezi kubadilishika hata siku moja. Na ndio maana nimesema kuna mchezaji inabidi sasa hivi atiwe ndimu na nini kidogo na chumvi. Yule striker Fred anacheza kistriker, lakini bado hajachangamka pale kati. Kwa maana hiyo kuna movement nyingi ambazo anaweza akazipoteza kwenye game ambazo kipindi cha pili au cha ngapi hamwezi kuzipata.
I say. Inatingishika hayo.
Na ndio maana kocha akatizama akaona da, bora nimuingize Omar Job ambaye yeye hana umbo kubwa, lakini ni mtu ambaye ana haris pale mbele na anatafuta goli.
Ana vitu.
Na ule uwezo wake aliokuwa nao ndio alisababisha paka kutokea foul kuja kupata ile goli ambalo la kusawazisha. Kwa hiyo yule forward Fred anatakiwa yani achangamke pale mbele. Ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza, lakini anajivuta vuta.
Madefenda wa Azam wote wamesimama.
Sawa, Kenneth Pius Mkapa as a defender, watu wanawini free kick dakika kama zile za jioni, mnaongoza goli moja, mnatakiwa sasa muilinde pointi yenu moja. Do you think Azam FC walijipanga kudhibiti pigo la aina hii dakika zile, ama waliichukulia poa sana ile free kick? Maana dakika zile ni za wanasema kuku anarudi bandani.
kwamba kuchukulia poa hapa.
Yani angalia namna alivyojipanga Azam FC pale,
Nimeona ule mpira umepita mbele ya wachezaji watatu wa Simba bila kuwepo mchezaji wa Azam.
wa Azam hata mmoja.
Concentration wakati mwingine, wakati kama huu inakuwa inatoka na ni kipindi ambacho yani kama kunatakiwa kuwe na kiongozi wa kuwaamsha au kuwahimiza wenzie ya kwamba bidii na umakini uongezeke muda ule, kadiri muda ambao unazidi kwenda kuelekea mpira kuisha. Hapo hichi ndicho kitu ambacho wamekikosa na Simba wameweza kupata hilo goli kwa mtindo wa mpira wa adhabu.
Naona ilikuwa rahisi. Unajua dakika zile hata kwenye AFCON ukiangalia, hata mchezaji mkubwa sana anayecheza wapi, hata Osimhen mwenyewe Mwanasoka bora wa Afrika kama Nigeria inapata pigo la kupigia wenyewe dakika zile, lazima kwanza wafike wajaribu kuwavuruga wale psychological, mpira uweka hapa, utoe uweke hapa. Azam walikuwa wepesi sana, of course ilikuwa ni faulo, lakini hakuna mtu hata ambaye alikwenda akadai kudhibiti mpira, ukuta upangwe vizuri na nini.
Mwanzo nilikwambia kwamba mechi ilikuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ya kikubwa, ilikuwa inastahili kwa kiwango ambacho kilioneshwa baina ya timu hizo mbili, kiasi kwamba kuelekea mwishoni, kama ambavyo narudia hapa kusema, ni kwamba wao Azam wakawa na pressure ile.
Hapo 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 hapo. Angalia namna walivyojipanga, eh? Umeona bwana, eh? Ukuta umewekwa na watu wawili, mtu wa tatu wa Azam kama huwezi kujua anafanya marking kwa nyuma pale au anafanya nini. Umeona bwana tuseme kama vile katika wakati mpira hujapigwa kama unaipata one against one. Umeona bwana, eh? Labda ya kiushahidi. Sasa twende tusogee kidogo pala taratibu taratibu tusogee
Na pale walikuwa 7 kwa 7 pale, lakini 7 wale wa Simba
7 kwa 7 eh.
No, walikuwa wanane. Kuna mtu nyuma,
Azam walikuwa wengi kuliko Simba
Umesikia Bin Zuberi?
kuna wanane.
eh.
Pale anaonekana Kibu yuko peke yake, afu Kibu pale yuko karibu
7 kwa 7.
Kuna mtu, kuna
na
Hebu
wanane.
Lianga.
tusogee tuone mpira unavyokwenda pole pole, tupige pole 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 mpaka unapigwa, twende hapo
Nane.
Angalia, naona.
kufikia hapo. Sharpness ya wachezaji wa Simba kufanya follow up ya ule mpira against delay ya wachezaji wa Azam kwenye follow up
Wale wachezaji wa Azam pale nyuma ya yule mwenye nywele wa Simba walikuwa wao wanang'ang'ana na watu, wakati watu wa Simba concentration yao ilikuwa kwenye mpira.
kwenye mpira.
Unaona? Alafu goalkeeper akashindwa sasa kuamua kwa sababu ule mpira ukawa unaenda kwa watu pale. Zile hesabu zake pale zikakataa kumfanya aidha atoke aidha abaki. Kitendo cha kubaki ilimlazimu, ukiona akiendeleza tena mbele utaona na yeye anarudi nyuma. Kitendo cha kurudi nyuma, ule mpira ukaenda kwenye kona kabisa ambapo yeye ameshindwa kwenda. Wale mabeki pale wakawa wamezingwa na wale wachezaji wengine wa Simba. Alafu hata hao wachezaji wa Simba wenyewe hawakuugusa ule mpira, unajua. Umeenda, umebounce, umeingia golini. Sasa hapo mimi nasema ya kwamba mwishoni hapo unataka umakini sana.
Kuna cha kujifunza. Umeona yule kocha anayefanya hivi yule. Yule yuko Azam yule.
Unajua kikubwa zaidi kuliko yote kwenye mipira ya foul kama hiyo ya mwisho, kipindi kama hicho ambacho kinaisha, ndio matumaini makubwa ya timu ambayo wanataka kurudisha goli. Kwa hiyo concentration hapo inatakiwa iwe kwa wale ambao wana defend, ni kuattack mpira basi, sio mtu. Unaona?
Sawa sawa sawa.
Yaani ni kushambulia mpira. Sasa
Adolfu, tumekusikia hapo. Nataka nimsikie Dua akiongea alafu nitarudi kwako wewe nani Adolfu, tufungie mjadala huu wa Simba. Dua,
Naam.
angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa wepesi kufuatilia ule mpira against delay ya wachezaji wa Azam. Hebu kidogo jaribu kuwa katikati, usiwe bias kidogo. Elezea makosa ambayo unayoyaona Azam wamefanya hapa.
Makosa ambayo nimeona sana, kuna mchezaji kama Adam Lianga pale alikuwa na Kibu, alafu yeye akwenda ule mpira ulivyopigwa tu akasimama pale pale. Utakuta wachezaji wa Simba wako kama watatu au wanne wanakwenda, alafu kuna wachezaji umeona kuna wachezaji kama wanne wa Azam wamebaki wamesimama.
Tusogeze polepole.
Sasa
Lakini pia kwa Dua, wewe ni ulikuwa ni mchezaji wa mbele. Kwa dakika kama hizi, dakika kama ya 90 mnapokuwa mnapigiwa tena pigo la kuandaliwa mpaka mpira unatengwa, mtu anajivuta, that was the enough number ya wachezaji wa Azam kuwa katika eneo lile.
sasa inategemea na kwanza wanatakiwa wajue mpigaji anaopiga ile fauli ni mpigaji wa aina gani.
Unaoja nielewa Kenny, wachezaji ambao wako pale wa Azam FC kwa dakika ile ya 90 kwa pigo lile la kuanza mpaka unaweka chini mpaka refa kuruhusu kupiga, wale walikuwa wanatosha kuwa pale au ni timu nzima ya Azam itakiwa iwe kuwa katika eneo lile?
Mimi nimekuelewa.
Itakiwa wote, karibu wote watakiwa wawe pale.
Walikwenda lakini wakasimama.
pale unajua tatizo ambalo mimi naliona,
Tukihesabu hawafiki pale
Wale pale 7 plus hao hapa 9, ina maana kuna mtu
9.
tatizo
mmoja yuko
Walikwenda kabisa wote 10.
wako 10, wako wote 10, unajua uoni wako wote 10.
Wakati pigo linapigwa wakasimama.
Kisa kujipanga
Ukihesabu pale wako wote 10, wote 10. Wawili tu ndo wamesimama kwenye wall.
Wewe angalia Bin Zuberi, utaona wachezaji wa Simba wanaenda afu Azam wanasimama.
Ngoja ngoja, angalia sasa, angalia kama hapo hapo unaona hapo Azam yuko
Waliotengeneza wall ni wawili tu.
Yuko mmoja, yani ngoja nikwambie.
I say umeona? Wanaona.
Hakuna ambaye anataki mpira
Aha, kikubwa zaidi kuliko yote hapo wamezuia watu, hawajazuia mpira.
Hawakufuata mpira.
Naona kikubwa zaidi hapo kilichokuwa kinatakiwa ni kushambulia mpira, na kwa sheria za defenders unatakiwa mpira unaoingia kwenye box uanze kufika wewe kabla ya
Wewe ya
mpinzani.
striker, kabla ya mpinzani.
Haya bwana. Bin Zubeiry, mambo vipi? Haya bwana, nashukuru wa Shekilango. Anaitwa Taji wa Shekilango. Si tutazidi kuiombea dua Simba kila mechi angalau apate draw tu. By Meja Msalo wa Magereza Moshi. Meja Msalo wa Magereza anaiombea Simba ipate sare dua.
Changanya, kuna foul ilifanyika jana ikurudiwa.
Sasa hii dua njema, dua mbaya hii. Wala sio kila dua nyingine dua Saidi.
Na mabeki wa Azam walianza kuchanganyikiwa, kuna movement moja ilitokea wakawa kama wametoka mchezoni.
Ile tatizo kubwa,
Anakusalimia bosi wako Waziri Dewji Dua Saidi.
tatizo kubwa la ile, tatizo kubwa la hiyo defenders au wale waliokwenda kuzuia, wamezuia watu wa kuzuia mpira.
Asante sana.
Yani hawakuweka maanani, yani concentration ilikuwa kwenye watu, sio
Ndio huo umakini
Umeona?
mpira.
ambao unakosekana.
Unaona? Yani hawakuangalia mpira.
Unajua mechi kubwa.
Na jambo hili
Mpira ndio unaosafiri.
Sawa.
umesikia Bin Zubeiry?
Kaka Mahmoud Zuberi, mwambie hili goli walilofungwa Simba kuna movement itokea kwa Azam, lakini yule beki wao wa Colombia aliokoa vile vile ambavyo walipaswa kuokoa. Chemalon, waambie studio warudie, ilikuwa ni movie ya dakika za mwisho.
Mimi nimwambia ile goli mbona linazuilika kwa tumemwelewa, si nimekwambia.
Mmemwelewa huyu? Huyu anaitwa Lambele, huyu Lambele anaitwa Mdele, I am Mdele.